Wewe huyo jamaa yuko ndani afunguliwe iliko damu. Unamwaga aje uchafu town katikati, nyinyi ndio mnaonyesha hatufanyi kazi.
Lakini mnisamee, mimi nakuanga na hekima kwa mgumu, nisamee.
Ah.
Hata ni siku ya kwanza mimi hata nijaibebanga hiyo matope. Ni leo tu
Wewe ingia hapo ndani.
Ingia tu kwanza hapo.
Wewe unatumia soda ama maziwa?
Pia wamefika huko, mimi nabebanga mzigo kwa kichwa hivi.
Eh?
Alafu kuna mzee alikuja.
Wewe ndio unatumiwa vibaya kumwaga kinyesi, nasikia ni mavi umebeba.
Matope. Nijemuona ilikuwa matope.
Je, inanuka vibaya hivi?
Nijemuona hata.
Eh?
Like alikuja akanitia kibarua na mimi sikuwa na tatizo.
Sasa unaenda kubeba.
Sasa mimi
Ulikuwa unapeleka wapi?
sasa unajua mimi naendaga pamoja na hiki
Ah ah, unapeleka wapi? Unapeleka wapi?
nikapeleka kwa TV PS, lakini
Unapeleka uchafu wapi? Ulienda kumwaga kwa njia kama nani?
tulikuwa wawili.
Lakini si umeshikwa na raia ukimwaga kwa njia.
Wakasema nitoe, lakini leo niko na
Unamwaga aje uchafu town katikati, nyinyi ndio mnaonyesha hatufanyi kazi.
lakini leo
Wewe huyo jamaa yuko ndani afunguliwe iliko dumping. Si umepiga hiyo nini?
nini mimi nisamee, mimi nakuanga na chuma kwa mguu.
Nani hapo wapi Suleiman? Suleiman. Huyo jamaa apelekwe kotini na illegal dumping.
Mnisamee, mimi nakuanga na hekima kwa mguu, mnisamee.
Ah, hiyo sasa na mwenyewe ghorofa pia ashikwe.
Sasa mimi hata jamaa ameniitia nije muona.
Piga yeye pingu huyu asiende. Nani ako na pingu? Huyu hakuna pale ataenda huyu.
Angalia, angalia nije muona.
Ah, weka yeye pingu ndio asiondoke hapa.
Wala nije muona, mnisamee tu haki.
Hebu leta ile pingu yako kwanza weke yeye.
Hata ni siku ya kwanza mimi hata nijaibebanga hiyo matope. Ni leo tu ndio ameni.
Sasa ukaenda kumwaga town katikati. Watu wanasema town ni chafu.
Mkati
Tumeita watu wakuja kufagia town.
mimi nakotanga hizi machupa na koto ni
Lakini mbona uchukue uchafu mwage town katikati mahali watu wanapita?
tulikuwa wawili, ule tulikuwa naende amenichocha akasema tuweka hapo kwa
Ah, kwambia mwage hapo.
huyo tulikuwa naye akatoroka.
Wewe ukaona ni kitu mzuri. Mimi nikitoe mafi mahali nikuje nimwage kwa barabara.
Sasa Oria siku anajua nisamee.
Ah ah, nitoe mafi mahali mwage kwa barabara, hiyo ni haki?
Sasa nisamee. Nisamee tu, sitarudia.
Nikusamee kwa kumwaga mafi town? Na kinyesi hiyo uchafu yote hii.
Oria nisamee Mungu yangu na kwanza
Na umeshika mafi na hiyo uchafu yote na mikono.
hapana, ni matope si mavi.
Wewe utaenda kotini kwa illegal dumping ukuwe funzo kwa machampe wenzako, wale ma street family kama wewe wote.
Nisamee tu aje. Mimi nabeba, angalia, angalia. Mimi nabebanga mzigo.
Huyo jamaa awekwe ndani. Na muhakikishe statement imeandikwa environment officer wa CBD ni Yeso.
Hapana, mimi nabeba. Sasa mkinipeleka ndani hata mguu yangu ya chuma nabebanga. Sasa nitafanya nini?
Juma akuja ndio technical officer.
Mimi niko kujua nibebe, lakini kubeba mzigo. Kubeba mzigo.
Lakini ukibeba uchafu uchafue town, watu hawatasema ni wewe umechafua.
Huyu mwenye tulikuwa tulikuwa nao, angalia, tulikuwa nao wawili.
Wewe unatafuta pesa at the expense of the people of Nairobi.
Tulikuwa wawili.
Lakini wewe ndio umepatikana.
Huyu ametoroka ndiye ameniambia tuweke kwa TV. Hapo
Ati mumwage katikati ya town.
kwa TV hapo pia.
Nyinyi mna sabotage, sisi tukifanya nyinyi mnaturudisha nyuma.
Mimi hata nijafanya hivyo. Mimi okotanga tu chupa zangu na nini.
Sawa. Sasa kwa leo wacha tukufunze kwamba unajua kuna sheria.
Oria nisamee,
Sikiza.
Oria nisamee bwana.
Sheria unaniita oria sasa mimi?
Hata mimi hapa hata nijaita.
Okay, mimi ni oria. Nini nakuonyesha mimi ni oria?
Unaongea kama Oria.
Sawa, mimi ni oria, lakini kwa leo nataka kuambia mimi ndio katibu mkuu wa mazingira. Mimi ndio naangalia usafi wa hii town.
Kweli nimekubali tu.
Town ikikuwa chafu, watu hawatakuuliza wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi Nicholas Jide.
Unaitwa nani?
Nicholas Jide.
Nicholas?
Jide.
Nyumbani ni wapi?
Western.
Western. Ulitoka all the way ukuja kuchafua Nairobi?
Hapana kweli. Sasa na venye wewe
Ulikuja kutafuta kwa kuchafua?
mimi mamangu alikufa, babangu akakufa.
Ah ah, acha kutumia excuse. Kila mtu anasemanga mamake alikufa na baba alikufa.
Angalia.
Hata mimi mamangu alikufa kitambo nikiwa mdogo, lakini yeye maandishi kama alikufa alivunja sheria.
Mungu pana, mimi niko tu na mandugu na niko tu na mandugu na masista peke yake.
Hii kadi ya umaskini ndio imeharibu nchi yetu.
Mimi niko tu na masista sina baba sina mama.
Nisikize, unaona hii kadi ya umaskini na kusema orphan. Ati mimi ni orphan, sina baba sina mama. Hiyo ndio inakuruhusu uvunje sheria.
Sasa sisi tukuja tu.
Kwa sababu una baba na mama uvunje sheria.
Angalia mimi kuitiwa nimeitiwa kibarua.
Sawa, fanya hivi.
Sasa mimi ningefanya aje?
Wewe, askari wameenda wapi tena?
Huoni kama unakosea?
Wakati ulikuwa unachafua ulikuwa unajua street family.
Nenda ingia kwa hiyo gari.
These are the street family ndio wanatumiwa kudump town.
Unaniangalia kwa gari utanitisha hii town utahama mbele yako.
Umepewa kazi wapi? Mlikuwa mnafanya wapi? Development house.
Tumeitiwa
Development house. So management ya development house pia tutaenda tawashika.
lakini jamaa ameniitia, huyo jamaa ameniitia kibarua nije muona piki wala.
Sawa. Hako kuitia uchafue town. Ingia kwa gari pale ya mabusu.
Nije muona.
Askari yako wapi? Weka yeye ndani. Eh? We.
Hapo mbele.
Kumbe mpaka unajua.
Bado
Hii gari imekubeba mara kadhaa mpaka unajua anga.
hapana, mimi kubeba
Hapo sasa ndio inafaa kuwa.
sasa mimi
Sasa nataka nyinyi machampewe, hata wale watakutizama ma family wenzako wajue kwamba msitumike vibaya.
Jirani yako ni
Unasema bad to be born. Sawa, ingia hapo ndani sasa. Wewe ingia hapo ndani.
Geoffrey Mosiria
Apewe maziwa na maji. We. Mpaka ushalala unajuanga kumbe. Oe, mzee. Unatumia nini? Excuse. Wewe, unatumia soda ama maziwa? Eh? Unatumia nini? Soda ama maziwa uletewe? Unakula chakula yote? Hata mutura? Sawa, unaletewa mutura ya so 2 saa hii. Sawa sawa? Unaletewa na maji ama soda? Sawa, unaletewa mutura na soda.